Walimu wenzangu, hakuna tuliposoma wewe na mimi kule chuoni kwamba kuna mtoto kilaza. Tumepewa dhamana ya kuhakikisha watoto wetu katika ngazi yoyote na somo lolote tunapowafundisha, kama hawatuelewi, tuangalie uwezo wa watoto, wapi hii mada hawajui, waliangukia wapi, tukawabebe kutoka kule waliko tuwalete walipo, tuwapeleke wanapotakiwa kwenda. Mwalimu ni mtu yeyote anayewezesha mtoto asiyepata umahiri apate umahiri, asiyejua ajue. Ndio kazi yetu. Yaani we hakikisha watoto wako wanaongea Kiingereza, wanawasiliana Kiingereza, wanaandika Kiingereza, wanasoma Kiingereza. Ukiwapa swali wanajibu peji 2, peji 3, wanamwagika. Hata kama grammar zimepinda, lakini ukisoma unaelewa. Ukifika hapo ndio uanze kufundisha. Sasa ukiniambia muda gani? Isitegemea wameelewa. Kama ni miezi 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, una haraka gani? Wewe unakimbilia wapi? Tuna kazi kubwa ya kufanya hapa. We are not joking. Yani we have a serious thing. Yani katika kuboresha elimu, jambo la kuboresha elimu, mkumbuke tuna vita. Hii ni vita. Sio mazoea. It's not business as usual. It's a fight. Sio kama mwalimu wangu unaelewa. Yaani sio unavyofikiria business as usual. No. It's a fight. Kwa hiyo lazima kila mmoja wenu na akili yako izame kwamba serikali ya awamu ya sita imedhamiria kwa dhati ya moyo wake elimu Tanzania iwe bora, na anayeleta ubora wa elimu ni wewe na mimi. Na ni lazima tufanye vitu vilivyo tofauti tukiacha na mazoea, kwa sababu ni vita, is our fight. Kama ni watoto hawajui lugha sekondari ya Kiingereza, ni lazima tutafanya, kama sio kufa, watoto wote waweze kusikiliza Kiingereza, wakaongea Kiingereza, wakaandika Kiingereza, wakasoma Kiingereza. Ni lazima hayo yatokee, sio kwa bla bla, yatokee. It's our fight. Yaani sio kwamba huwa naingia darasani good morning physics, good morning, sio hivyo, ni lazima yatokee. Walimu wangu, mimi najua mnaweza mkafanya mambo makubwa sana mkiamua. Mnaweza mkafanya mambo makubwa sana. Hasa mnakaa ugonjwa fulani mnako kafanya kule. Ka ugonjwa ka mada. Kama alivyosema walimu wetu wa sekondari, mada hazitaisha. Kwa hiyo ninyi mmekuwa sasa na walebo ni walimu wa mada. Kwa hiyo ninyi ufanisi wako wewe ni kukata mada, kuzimaliza mada. Hatujafundishwa hivyo chuoni wewe na mimi. Tulifundishwa chuoni kwamba raha ya mwalimu, furaha ya mwalimu ni pale ambapo mtoto anayemfundisha amemwezesha kupata ujuzi na umahiri. Hatujafundishwa kule chuoni, nikumbusheni mwenzenu kama nimesahau, kwamba raha ya mwalimu, faraja ya mwalimu ni kukata topiki zote za kitabu zikaisha. Tulifundishwa hivyo. Unapofundisha darasani, namna ya kufundisha kwanza ni lazima watoto umahiri waupate. Na umahiri wanaupataje? Ni kwa sababu unapofundisha mada yoyote utaangalia uwezo wao kwanza. Uwashikie kule ambako wameanguka, ubebe uje nao. Utaangalia utayari wao, utaangalia mazingira yao, utaangalia umri wao. Yaani unapofundisha hujifundishi tu, unaingia coordinate geometry, now coordinate, little start, slope. Hufanyi hivyo, lazima ujue uwezo wao ili mtoto aweze kukuelewa vizuri mada yoyote unayofundisha. Anza na marahisi, nenda taratibu na kaza kaza kutoka kwenye marahisi yaende ufikie yale magumu. Na kwa sababu unaanza na marahisi, wataenda wanakuelewa, wanakuelewa, kwa sababu wewe unakifanya kila kitu kilicho kigumu kiwe rahisi, utafika juu wanakuelewa. Start from the simple to the complex. Na mimi nakwambia mwalimu wangu, ukikumbana na vizuizi vya aina yoyote, kumbuka siku hii, songa mbele usikate tamaa. Mwalimu wa Sikonge, songa mbele usikate tamaa na usirudi nyuma. Naipenda TAMISEMI kila niendako naikuta.
Naipenda TAMISEMI kila niendako naikuta.